Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu aliye na dharau sana. Watu hapa sasa wameanza kumkumbuka Tanasha Donna Oketch, wameanza kukumbuka kile kisa cha Tanasha Donna Oketch kipindi anatoka kwa Diamond Platnumz. Alisema Diamond ni mtu ambaye anajisikia, alafu ni mtu ambaye akisha lose interest ka lose. Yani ni mtu ambaye unakuwa naye kwa muda, then baada ya pale anakutoa rohoni, na akisha kutoa rohoni basi ndio imetoka hiyo. Tanasha Donna Oketch anasema kwamba Diamond Platnumz alianza kumuona kwamba ka lose interest toka akiwa na ujauzito. Unaona bwana, sijua miezi 6 sasa. Kuanzia pale manake Tanasha akaanza kuishi na Diamond Platnumz kama yani mtu tu, yani si mpenzi wake, lakini tu akawa basi wanasukuma siku ziende. Ndio maana hata baada tu ya kujifungua hakumaliza muda mrefu akawa ameachana. So Tanasha anasema kwamba mwamba ali lose interest muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu sana, mpaka ile safari yao ya kwenda Kigoma wameenda kule, lakini walikuwa hawaelewani. Yani ni mtu fulani ambaye mwenyewe anajijua mwenyewe. Na Diamond Platnumz mwenyewe anasema kwamba kwenye interview anasema kwamba mimi ni mtu ambaye nikiwa na mwanamke nikishamchoka nampiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe, simfukuze, sifanye nini, anaondoka mwenyewe. So watu wanaanza kusema kwamba inawezekana basi hiyo hatua Diamond Platnumz imeshafika hapa kwa Zuchu, kwa sababu tunaona sasa hivi matukio ambayo Diamond anamfanyia Zuchu maana yake ni yale yale ya kumkomoa ili Zuchu aweze kuchoka mwenyewe na kunyosha mikono mwenyewe. Na tuliona issue ilianzia kule London ambako alienda Diamond Platnumz kwenye show ya Chris Brown. Na alipofika alikutana na mwanamke wakawa na kiss na nini, mavideo yakasambaa. Unaona bwana, na sasa hivi pia kwenye issue ya Young Famous and African reality show yao hii, maana yake ni kwamba kukisi na huyu mwanamke watu wametafasiri ni moja kati ya matukio mbalimbali ambayo Diamond Platnumz anazidi kumpiga Zuchu ili Zuchu aweze kunyosha mikono mwenyewe. Manake ndo hivyo, huenda Diamond Platnumz kasha lose interest kutokana na maneno ya Tanasha Donna Oketch kwamba Diamond Platnumz akisha lose interest kwako, yani hata ufanyeje, hata ufanyeje, kurudi tena inakuwa ni kazi kweli kweli. Yani anakupenda mwanzo kwa dhati kweli kweli, anakupenda na kulea na kuheshimu, yani safi, lakini akisha lose interest, akishakata tamaa na wewe, akishapata kitu chake alafu akaona una thamani tena kwake, basi inakuwaga ni kazi kweli kweli. Sasa hapa watu bwana wameweza kudiscuss kuhusiana na hilo, wameweza kudiscuss kuhusiana na hilo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu pia jamani ana hisia, sio roboti. Zuchu ana hisia, sio roboti. Sidhani kama Netflix walimpa Diamond Platnumz mpunga mrefu kiasi kwamba ule mpunga ukamchanganya akili kiasi hicho mpaka akasahau kama ana mpenzi huku Tanzania. So huyu hapa anasema sidhani kama Diamond Platnumz alipewa na Netflix pesa ndefu kiasi hicho ambacho kilimfanya asahau kuwa huku Tanzania ana mpenzi. Hiki alichokifanya ni makusudi na tamaa tu. Amejua kabisa anamuweza Zuchu, kwa hiyo anafanya lolote, sio ungwana hata kidogo. Unaona bwana. So huyu hapa anaandika kama ndugu wa Zuchu sijui. Anasema kwamba Diamond Platnumz anajua kuwa anamuweza Zuchu, anajua kuwa Zuchu anampenda kwa dhati. Anajua kuwa Zuchu hajiwezi kwake. Anajua kuwa Zuchu anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kwamba bwana yeye na Diamond Platnumz watafika mbali. Zuchu anasema kwamba amenipendea kifua, hajanipendea makalio. Zuchu kila siku anaaminisha watu kwamba yeye na Diamond Platnumz kuachana ni sio leo. Anasema mkubwa kwenu ninyi, lakini kwangu ni mdogo kama Piriton. Unaona bwana. Sasa huyu hapa anasema Diamond Platnumz kafanya makusudi kabisa. Alichokifanya ni makusudi na tamaa. Amejua kabisa kwamba anamweza Zuchu, kwa hiyo anafanya lolote lile alitakalo. Sio ungwana hata kidogo. Na kwa wale wasioamini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wana mahusiano, kuna mavideo mengi tu, kuna mathibitisho mengi tu.
ambayo kila siku wanayatoa na mimi niko hapa kila siku kuwapatia. Anasema hiyo yote ni kutaka tu kuamini kwamba kuaminisha kwamba Diamond na Zuchu ana mahusiano. Zipo video nyingi, kuna uthibitisho pia mwingi sana. Ila Zuchu na yeye jamani hakusikia, sijui kwa nini. Anasema kwamba mimi ni miongoni mwa watu waliomkemea Zuchu kuhusu Diamond Platnumz, ila akaishia kuni block. Kwa hiyo wacha pambane sasa. Lakini kila ambacho anakifanya Diamond sio uungwana kabisa. Naona bwana. So huyu hapa anasema yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walipambania sana Zuchu kutoingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Alipambania kwa hali na mali, akapigana kwa hali na mali ili Zuchu aache kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku huyu hapa anasema kwamba Zuchu aliambulia kuni block. Unaona bwana, akanipiga pini kwamba bwana niondoe kiherehere changu kwenye akaunti yake. So anasema kwamba wacha sasa hivi apambane na hali yake. Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza Mondi kafanyaje huko jamani? Huyu akaja akasema mpaka sasa hujui. Huyu akaja akasema kwamba hivi hizi pieces za Young Famous and African umeziona au unaongea tu? Anasema kwamba kuna kina Nadia Mukami, kuna Nadia Mukami, kuna kina Nadia, kuna kina Zari the Boss Lady na wengine, huwezi kuwalinganisha na Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba hata Zuchu pia ana uzuri wake kwa namna yake. Anasema usimlinganishe mtu na mwingine. Kwa sababu kwamba watu waongo sana. Yaani toka lini Mondi na Zuchu akachumbiana? Huyu akaja akasema kwamba mwanaume akiona anakuweza ndo matokeo yake haya, bora huwe haueleweki tu. Kwanza sio lazima mahusiano. Akaja akasema kwa hiyo nataka haya bwana, ameandika matusi kidogo. Subscribe kwa taarifa nyingi.